Namshukuru Mungu kwa kunipa uwezo kuifanya kazi hii, na leo wote tuko hapa tukishuhudia uzinduzi wa kazi hii na tunasema kazi iendelee. Sasa katika spirit au mwenendo wa kazi iendelee, eneo hili bado kuna kazi nyingi za kufanya, na hatua inayofuata kama alivyosema Katibu Mkuu Kiongozi ni ujenzi wa jengo la kisasa ambalo wasaidizi wangu wameliita Samia Complex, ambapo kutakuwa na ukumbi wa mikutano wa watu 2000 mpaka 3000, nyumba za viongozi hasa majirani zetu wa East Africa na SADC, lakini kutakuwa na Zanzibar Lounge, kutakuwa na East African Lounge, kutakuwa na njia uwanja wa golf, lakini pia kutakuwa na njia ya ndege, viwanja vya michezo mbalimbali, lakini pia sehemu za historia za viongozi wetu wa nchi yetu. Michoro iko tayari, tunahangaika kutafuta fedha ili tuanze ujenzi huo, na nadhani kuna wakati tutaona michoro ya Samia Complex kama ilivyopangwa itakavyokuwa baadaye. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alituambia maisha ni hadithi, na kututaka tujitahidi kuandika hadithi njema za maisha yetu. Katika utekelezaji wa wazo hili la kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, hakika ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli ameandika hadithi yake. Hatutaweza kuandika historia ya shughuli hii bila kuwepo kwa tahariri ya mchango wake mkubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe raha za milele na mwanga milele amwangazie, ampumzishe kwa amani. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kukamilika kwa jengo hili ni matokeo ya kazi nzito na nzuri iliyofanywa kwa ushirikiano mkubwa kama ilivyosemwa hapa, kati ya Ofisi ya Rais Ikulu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Lakini kama ilivyoelezwa hapa na mtendaji mkuu wa TBA, kulikuwa na wakandarasi wengine wadogo wadogo na wazabuni pia. Wote kwa pamoja tunawapa hongera nyingi sana kwa kukamilisha mradi huu na kwa kiwango cha juu kama ilivyosema. Aidha, nazipongeza pia taasisi nyingine zilizoshiriki zikiwemo Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Kila mmoja katika eneo lake ametoa mchango mkubwa sana. Tunaenzi, tutaenzi na kuthamini michango yote iliyotolewa. Tunaelewa mlijitoa kwa hali na mali, na wakati mwingine mlifanya kazi kwenye mazingira magumu na hatarishi, ila hamkukata tamaa, mliweka taifa lenu mbele. Mmeandika kipande cha hadithi ya maisha yenu. Asanteni sana kwa kujitolea kwenu. Kwa namna ya pekee nawapongeza Katibu Mkuu Kiongozi ndugu yangu Moses Kusiluka ambaye aliuanza mradi huu akiwa Katibu Mkuu Ikulu. Lakini nimpongeze pia ndugu Mahendeka ambaye kwa sasa ndiye Katibu Mkuu Ikulu na amesimamia kumalizwa kwa ujenzi huu. Pongezi za dhati pia zende kwa CDF Jenerali Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Salvatore Mabeyo. Vile vile Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye ndiye mkuu wa JKT wa sasa, na bila kumsahau mkuu wa JKT aliyepita Meja Jenerali Charles Mbuge kwa kazi kubwa na ya kutukuka mlioifanya hadi kukamilika kwa mradi huu. Pamoja nanyi ni vijana wetu wa JKT.
Vijana hawa wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa sana kwa uzalendo wenu. Eneo hili lilikuwa ni mwitu, limejaa wanyama wakali, limejaa manyoka, lakini vijana hawa wamefanya kazi bila kuogopa, bila kuchoka. Tunawashukuru sana. Vijana hawa wamekuwa sehemu ya historia hii kwa kuacha alama kubwa sana itakayodumu milele katika kumbukumbu za taifa hili. Ndugu zangu, uzinduzi au niseme historia ya ujenzi wa ikulu hii tayari imeshaelezwa, hivyo uzinduzi tunaoshuhudia leo wa ikulu mpya ya Chamwino ni alama na uthibitisho rasmi wa kukamilika kwa azma ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale waliokuwa na mashaka ya kutimia kwa shughuli ya kuhamia Dodoma, kwa sasa wameshaamini kwamba hakuna kurudi nyuma. We are here to stay. Tupo Dodoma, Dar es Salaam tutakwenda kupokea wageni wetu wa kimataifa, tutakwenda kufanya kazi zinazopaswa kufanywa Dar es Salaam, na tutakapomaliza msalato na ujenzi wa nyumba zetu katika awamu ya pili ya ujenzi wa Dodoma, hata wageni wa kimataifa tutawapokea hapa. Kwa hiyo hatua kwa hatua Dar es Salaam tunaiacha kuwa mji wa biashara.
Sasa misingi minne ya chama chetu ni ipi? Kwanza, namba moja ni haki. Hiki chama chetu kinapigania haki masaa 24, haki bila ubaguzi, haki kwa kila Mtanzania, haki kwa kila binadamu. Hata ukiwa wa chama kingine, unapokuwa unahitaji haki yako, tutaipigania. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Hatupendi dhuluma kwenye nchi yetu, hatupendi uonevu kwenye nchi yetu, hatupendi mateso kwa wananchi. Tunapenda wakati wote tuishi maisha yenye muono wa Mungu, tuishi maisha yenye hofu ya Mungu, tusimame kwenye misingi ya haki. Haki mahakamani, haki kwenye elimu, haki kwenye afya, haki kwenye biashara, haki kwenye kilimo, haki kwenye kodi. Mahali popote, sera zote, utawala wowote, uongozi wowote ujengwe kwenye misingi ya haki. Full stop. Mama moja. Kuna maswali? Kuna anayepinga hilo? Kuna asiyependa haki? Zamani wenzetu wa CUF walikuwa nasema asiyependa haki aelimishwe. Msingi wa pili wa chama chetu cha Chadema ni uhuru. Yawezekana wengine wenu hamjawahi kukaa gerezani. Mimi nimeishi gerezani, sio mara moja, sio mara mbili, mara nyingi. Gerezani unapelekwa ili unyimwe uhuru wako. Humuoni mkeo, humuoni watoto wako, unasikia umefiwa na bibi yako, huwezi kwenda kuzika. Umefiwa na baba yako, huwezi kwenda kuzika. Umefiwa na dada yako, huwezi kwenda kuzika. Unatengwa na jamii. Sasa huo ni uhuru unaopokwa na magereza. Kuna uhuru unaopokwa na raia na viongozi wengine. Watu wanaogopa kusema kwa sababu wakisema watashughulikiwa. Mikutano ya hadhara imezuiwa miaka 7, huko ni kuondoa uhuru wa watu. Fikiria leo Mbowe nimekuja kuongea kijijini kwenu. Hapa amekuja watu wako wa CCM, wako wa CCR, wako wa Shona Chama, wako wa Chadema. Uongo jamani?
Tumeonana, tumecheka, tumefurahia, mmesikiliza viongozi, tutamaliza, tutaondoka. Huu ni uhuru wenu. Wengine wamepanda kwenye jukwaa, wameelezea kero zao. Huo ndio uhuru wetu, kwamba basi ninyi mnaotutawala, kama mmetupiga fimbo za maisha, turuhusuni tulie. Sasa mtutandike fimbo za maisha tukilia, mnasema hakuna kulia. Baba ukinifinya nitalia. Sasa nasema chama chetu kinasimama katika kuamini kwenye uhuru wa watu wote. Wachadema wawe huru bila bugudha, wakafu wawe huru, vijana wetu wawe huru, mama zetu wawe huru. Tujenge taifa lenye uhuru wa watu. Uhuru huleta furaha. Mikusanyiko kama hii inaleta watu pamoja, mnakutana, mnakuwa na uhuru wa kusema. Yawezekana katika mkusanyiko huu zikazaliwa ndoa hapa. Na uongo? Yawezekana kwenye mkusanyiko huu wa leo wakazaliwa watoto. Na nyinyi watu wa Kigoma kwa shughuli hiyo mko vizuri. Haki mkoo na watoto mzee sio mchezo. Naamini leo hapa lazima taifa likazae likaongezeke. Uhuru msingi wa tatu.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.